Hatua ya Jaji Mkuu David Maraga kushauri Rais Uhuru Kenyatta kuvunjilia mbali bunge la kitaifa kutokana na kukosa kutimiza sheria ya thuluthi tatu inazidi kuibua hisia mseto, huku mwakilishi wa kinamama katika kaunti ya Busia Florence Mutua akipendekeza suala hilo kutatuliwa kupitia kwa umwafaka wa maridhiano nchini, yani BBI. Mwanahabari wetu Robert Malala anaelezea.
Akiongea mjini Busia wakati wa hafla kupeana hundi za basari kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na vile vya anuai, Mutua amesema kwa utata kuhusiana na sheria hiyo umekuwepo kwa miaka kadhaa bila kupata suluhu la kudumu, na sasa linaweza tu kutatuliwa kupitia kwa mchakato wa maridhiano wa BBI, ikiwemo kuhakikisha kwa linazingatiwa wakati wa uajiri kwenye nyadhifa zote serikalini.
Us as members of parliament, last term, nilikuwa last term. This term I was there, we tried. It failed. Maraga, yeye anafuata tu sheria. So it is now up to the president to decide what to do with the decision that Maraga has done. That's all I can say. But in future, we are praying that if the BBI comes, it will be placed in a better manner, in a way that is achievable, easily achievable, so that we can get the two-thirds gender rule. One, to may request like executive, cabinet. Kama cabinet inaweza pata two-thirds, ipate. Any appointed position, ikuwe ni hizi za ambassadors, whatever, wapate two-thirds. Any position ikuwe wapi ni wapi, two-thirds zikuwe hapo. Sio tutakuwa tumepata kila mahali. It should not necessarily just be in parliament. Two-thirds tunaweza pata on any position, provided women are sitting in that, iwe ni board, iwe ni wapi. Tunataka wamama wakuwe represented on every table that makes decisions.
Kauli hiyo imeungwa mkono na mkurugenzi wa bodi inayosimamia fedha za kusaidia wamama, vijana na watu wanaoishi na ulemavu NGAAF, Protas Onyango, ambaye amesema kwamba kila Mkenya ana haki ya kupata ajira bila kujali jinsia.
Kama Department of Gender in the Ministry of Public Service and Gender, sisi we campaign for the equality of women and men, girls and boys. Tunapigania usawa wa jinsia ili kina mama na wazee, vijana na wasichana wapate usawa wa kila mahali waendapo. Ikiwa ni kwenda shule, wasichana waende shule kwa usawa na vijana. Kama ni kupata kazi, wapate kwa usawa. Kama ni kwenda any form of training, vijana na wasichana wapate hizo chances kwa usawa. Tukija kwa upande ya employment, pia tuna advocate for usawa wa jinsia, na ministry yangu ina lead katika kuemploy kina mama in all positions that fall vacant.
Kuhusu mpango wa serikali kuu kulenga kutumia mafundi mashinani kuunda madawati kwa shule za msingi na za upili, mwakilishi huyo amepongeza Rais Uhuru Kenyatta kuanzisha mradi huo kwa kila amekitaja kuwa kubuni nafasi za ajira kwa Wakenya.
Through the Ministry of Education, His Excellency Uhuru Kenyatta kukuja na hiyo mawazo ya kuleta pesa mashinani, kwa sababu saa hii pesa itakuwa released ya kukuja kufanya nini? Kutengeneza desks. Na tunafurahi ya kwamba watu wale wetu local carpenters wetu hapa ndio watapata hiyo kazi. Na tunaomba commissioner apatie hawa watu nafasi, hata kama ni 2 days, hata certificate kama ni mpya wakuwe considered, kwa sababu most of them hawakuwa na certificates za kufanya kazi na hawakuwa na company documents. Kwa hivyo wapewe nafasi, hata kama company ni mpya, wapate hiyo kazi ya nini? Ya kutengeneza hizo desks, ndio wapate hizo pesa. Most of them did not have companies. And you cannot disqualify them now kwa sababu wana company. They should be given special consideration. Ndio waweze kufanya nini? Kufanya hiyo kazi ya desks. Kwa sababu hiyo pesa ni yetu hapa mashinani. Kila constituency inapata. Primary schools, 15 schools are going to get 70 desks. 70 schools, 70 desks times 15. Hiyo ni pesa mingi sana. Kwa hivyo tunataka hiyo pesa ikuje hapa.
Hata hivyo, Mutua ametoa changamoto kwa serikali kuhakikisha kuwa mradi huo hautakumbwa na ufisadi na badala yake kunufaisha wananchi mashinani.
Our carpenters wale wanatengenezanga desks ndio wapate hiyo pesa. Kwa hivyo tunashukuru Hiyo idea ya kuleta pesa mashinani. Kitu hatutaki sasa ni corruption hapa. Mkiona mtu akitengeneza desk na mjai muona, tafadhali muite county commissioner, mumwambie huyu hatujai muona na tumjui. Tuko pamoja? Mseme, si mnajua carpenters wale hututengenezea viti hapa? Wamejaa hapa town, wamejaa Butula, wako kila mahali, they are known. So we need those people to get the jobs so that we prepare our children for school. Mambo ya infrastructure, we are working with the MPs, wako na pesa ya ma classrooms. The ministry is also releasing infrastructure funding ya kuongeza nini? Classrooms.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mama.
Mtazamaji, taarifa yake Robert Malala inatutamatishia awamu ya kwanza ya taarifa zetu, lakini